Kutoka kwa mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 27 wa taji la ligi kuu soka Tanzania bara hapa nchini Tanzania, na wazungumzia Young Africans. Hii ni taarifa kutoka kwao na imethibitishwa na msemaji wa klabu hiyo, motivational speaker Antonio Nugaz. Karibu ni kufahamishe Time ya Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idmula. E bwana, kulikuwa kuna uvumi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaweza wakaondoka katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria Young Africans. Namzungumzia Ditram Nchimbi, lakini pia Faisal Salim Abdallah Fei Toto pamoja na wachezaji wengineo wanasemwa kuwa wataondoka katika klabu hiyo. Ni taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa na kusambaa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, lakini pia comments zilikuwa ni nyingi kwa baadhi ya mashabiki. Ditram Nchimbi, Faisal Salim Abdallah pamoja na wachezaji wengine wanasemwa wanaondoka. Hizo zitabaki kuwa tetesi, lakini sisi tunakwenda kwa taratibu. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza msemaji wa klabu ya Young Africans Antonio Nugaz kuthibitisha kwamba wachezaji hao hawawezi kuondoka, kila kitu kinakwenda kwa ajili ya taratibu. Kwa hiyo Ditram Nchimbi, Faisal Salim na wote ambao kulikuwa kuna uvumi kwamba wanaweza kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans, basi Antonio Nugaz amethibitisha kuwa sio kweli. Kwa hiyo mashabiki wajue tayari mazungumzo yameanza kwa baadhi ya wachezaji, katibu mkuu atashughulika na jambo hilo. Aliendelea pia kuzungumza hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans amewatoa hofu msemaji wa klabu hii ya Young Africans Antonio Nugaz kwamba wasiwe na shaka, hakuna mchezaji ambaye ataweza kuondoka, wote watasalia katika kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria Young Africans na hakuna hata mmoja ambaye anatarajia kuondoka. Lakini pia wapo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuongeza mikataba yao. Kama pia nilishakusogezea story kumuhusu Bernard Morrison ambaye pia aliongeza mkataba wake wa kuendelea kuitumikia Young Africans kwa misimu inayofuata takribani miaka 2 amesaini mkataba huo, na wengine pia wanakuja kama alivyozungumza msemaji wa Young Africans. Mimi nitakuwa tunaendelea kukufahamisha. Je, mwana michezo, una comment gani kuhusiana na jambo hili? Kwa nini taarifa hizi zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans wanaweza kuondoka? Je, wewe kama mwanasoka unaniambia nini hapo kwenye uwanja wa comment? Hakikisha unadondosha hapo, naweza kupita nayo hapo baadaye. Mimi naitwa Idmula, nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. See ya.